Maonyesho ya pili ya wazalishaji wa maziwa hatimaye kufanyika kitaifa katika viwanja vya Tangamano jijini Tanga na kuzinduliwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Adam Malima. Lakini mara baada ya mgeni rasmi kuwasili na kuanza kutembelea mabanda mbalimbali ya wajasiriamali, furaha, burudani pamoja na michezo zilitanda kwa wingi katika maonyesho hayo. Na hapa mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Adam Malima anaelezea zaidi kwa kile alichokikuta katika viwanja vya Tangamano. Nasir Abbas ndio langu jina, tubaki na Thinkers TV.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ya wiki ya maziwa ni kunywa maziwa ya kwetu, ongeza uzalishaji na usindikizaji, kazi iendelee. Naomba nirudie hiyo kauli mbiu: kunywa maziwa ya kwetu, ongeza uzalishaji na usindikaji, kazi iendelee. Naomba kwa utaratibu huo nami nitoe msisitizo huo kwa Wanatanga na Watanzania wote, tuwe na utamaduni wa kupenda vitu vyetu tunavyozalisha wenyewe, na kwa maana hiyo tuwe na utamaduni wa kunywa maziwa yanayozalishwa na viwanda vyetu vya ndani ili kutanua wigo wa soko la maziwa yetu na kusaidia viwanda hivi kuchakata maziwa kwa kadri ya uwezo wa viwanda vyetu na pia kwa malengo ya kuboresha afya zetu. Jana tulikuwa tuna wiki ya tulikuwa tumeanzisha maonyesho, tumefungua maonyesho pale ya biashara na watu wa Tanga Fresh walikuwepo pale, na nikayasifu bidhaa iliyotengenezwa na Tanga Fresh kwa sababu inakidhi viwango vya kimataifa. Lakini leo niseme nimewakuta Asasi pale wametoka Iringa, wamejaza na wao banda lao pale Wanyalukolo wale. Lakini pia kitu kilichonipendeza zaidi leo ni kuwaona wazalishaji wadogo. Huyu ni mzalishaji wa kisasa, huyu ni processor wa kisasa. Maziwa yake haya anatengeneza yogurt, ana kitaaluma chake kidogo, hii strawberry, hii vanilla na vingine anatafuta nani, lakini katoka Songwe huyu. Nataka muangalie sura zao na umri zao, alafu miaka 10 ijayo watakapokuwa mamilionea kama Tanga Fresh na Asasi, msiwashangae. This is the future. Na mimi nataka na nyinyi msiogope kupanuka. Wale wote wale ni wauzaji wa teknolojia, hakuna mfanyabiashara hata mmoja pale. Wote ni story tu. Huyu mmoja katoka Tanga, huyu mmoja katoka Songwe. Na mimi nataka NMB muwahakikishie kwamba hawa mtawapa mikopo ili wawe mfano kwa vijana wenzao. Ili wawe mfano kwa vijana wenzao. La kwanza. La pili, NMB mtengeneze utaratibu ili hawa waone kwamba biashara yao ina riski na inaweza ikawa na hapa na pale, lakini kwa sababu NMB mpo na mna jambo la agribusiness, basi muwashirikishe hawa. Mnamwona yule tajiri pale, hebu nyosha mkono. Sasa nyinyi mkitoka hapa nendeni pale moja kwa moja mkachukue mkopo pale, mpanue biashara zenu. Mkishakuwa matajiri, mimi nitakuwa nimestaafu, nitakuja kuajiriwa kwenu kwa kazi yoyote mtakayopenda kunipa, mimi nitachukua. Alafu mkitoka pale mwende mkachukue akiba ya nani pale, kuna jamaa wale wana SSF wanakuangalia. Zungukeni humu, mtapata biashara nyingi, mtapata taaluma nyingi sana. Kuna watu wanapima ubora wa maziwa pale, kama maziwa na maji kiasi gani nini. Kuna watu wengi hapo, mkikutana kutana nao mtatoka hapa mmekuwa bora zaidi. Ndio sababu ya kuja. Na nauli zenu za kuja na kurudi nitakulipieni mimi, kila mmoja nitampa shilingi 100,000. Haya, kwaherini, asante sana. Mnapounga mkono wale wajasiriamali wale, mnawasaidia kuongezeka na kukua kwa bidhaa yao wenyewe. Nimewaona wakina mama wametoka West Kilimanjaro, wamekuja na cheese. Wako wapi wale?
Kuna akina mama wamekuja na cheese za aina mbalimbali pale, Gouda, mozzarella, sijui nini, vitu vinavyoonekanaga Ulaya tu, na wao wamekuja pale wameweka. Kwa kuwa wametoka Kilimanjaro watakuwa busy wanatafuta hela sasa hivi. Kwa hiyo hata ninavyowaambia wala hawanisikilizi, wako maeneo ya mbali. Kama taifa, msajili wa bodi, mkakati ni lazima kujenga consumption ya maziwa kwa watoto. Ukienda ukakaa kule nje, hakuna kwenye siku moja ambayo mtoto anapitisha bila kuwa na consumption ya maziwa. Lazima awe na consumption ya maziwa. Na hili ndio jambo lingine ambalo nakusudia kwamba hata tunapofanya huu uzalishaji, tunafanya uzalishaji kwa lengo la kujua mdau wetu mkubwa wa maziwa, mteja wetu mkubwa ni watoto. Kwa hiyo tunapozungumza hapo, maana yake tunawatarget watu wa mashule na wazazi na kadhalika, ili tuhakikishe kwamba kwenye ule mfumo wa watoto wetu kutumia, lazima wawe na intake ya maziwa. Intake ya kitaifa ya maziwa ni ndogo sana. Kwa hiyo tunapojipanga hapa, tunapeleka ujumbe kwamba kwa wazazi na walezi na kadhalika, swala la maziwa lionekane kama mtoto anavyokula ugali na maharage na maziwa awe anapata.